Rafiki, jioni hii tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema zake na ametufanya tukuwe wana wake katika siku hii. Si kwa sababu wewe ni mzuri, si kwa sababu mimi ni mzuri, bali ni kwa sababu ya neema zake. Ndio yeye anaamua leo utakuwa ama leo utakuwa. So ukijipata huko huko hai, mpendwa, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Wakati huu ningekukaribisha katika kipindi hiki ili tuambatane mpaka mwisho, na kabla tujasema mengi, ningependa sana kukualika katika maombi, na mahali huko ningekuomba inamisha kichwa yako umwombe Mungu. Mimi ninapoomba katika imani, Mungu atatujibu. Na tuombe. Kristo mtawala wetu, Kristo kiongozi wetu, Kristo mtibabu wetu, tataja jina lako katika siku hii ya Sabato. Neema yako naomba kwamba kuwa pamoja nasi. Neema yako ikiwa kiambilishi ama mwanzo wa mambo yote ambayo tunayokuuliza Kristo. Tujalie mema, tujalie mema Kristo, tujalie mema. Tazama ule huyu anayetazama, huyu anayechukua muda wake sikiliza neno hili. Yeye pia Kristo, katika neema zako huko juu mbinguni, naomba kwamba umbariki. Tuambatane pamoja tunapoanza mpaka tumalize. Nimeomba na kuamini, amen. Ndugu rafiki, jioni hii nakukaribisha katika Sabato takatifu ya Mungu ili tukue pamoja na kualika katika neema ya Kristo ili tukue pamoja na tuambatane tangu mwanzo mpaka mwisho. Sabato hii takatifu, ningependa kwamba nikukaribisha mpendwa, ya kwamba chukua kalamu yako na chukua na Biblia yako na karatasi ama notebook ama kitabu ambazo unaweza andika mambo ambayo tutasema hapa. Siku ya leo nitafungua mada yetu na kitabu cha Zaburi. Nitafungua mada yetu na kitabu cha Zaburi, Zaburi 99, Zaburi 99, Zaburi 99, Zaburi 94 ama Psalms 94 verse 17, na nitaenda 19. Nitasoma aya mbili, 17 and 19. 17 inasema, kama Bwana asingelikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingelikaa penye kimya. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zake zaifurahisha roho yangu. Mada yetu ya leo mpendwa, mada yetu ya leo inasema, je, wakati wa shida unamtafuta Mungu wetu? Je, wakati wa shida unamtafuta Mungu wetu? Hii swali nimeuliza kwa sababu watu wengi wakati wa shida wanamtafuta Mungu. Mungu wengi wanamtafuta Mungu ambao wengine wametengeneza mikono zao, wengine wanamtafuta jua, wanayo wanapiga magoti mbele ya jua, wengine wanatafuta nyota na miezi na mambo kama hayo. Lakini mimi siku ya leo nataka nikukumbushe tuna Mungu mwingine. Ni Mungu wa utangulizi. Ni watu ndio wamemuacha. Ni Mungu aliyetangulia, Mungu wa kwanza na Mungu wa mwisho, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba dunia siku sita, siku ya saba akaona ni vyema wanadamu wote wapumzike. Huyu Mungu pia alipoona wanadamu tumeanguka, alijitoa akakufa pale msalabani katika jina ambalo anaitwa Kristo. Huyu ndio Mungu ambao ningependa tuongee zaidi. Wakati wa shida, je, unatafuta Mungu huyu? Huyu Mungu anapendwa na watu wengi. Huyu Mungu anajali watu wengi. Huyu Mungu anabembeleza watu wengi. Huyu Mungu ningependa wewe pia ndugu ukuje mbele zake. Ningependa uchukue na nafsi yako na nafasi yako ukuje mbele za Mungu, ili Mungu wetu akubariki, ili Mungu wetu akulinde. Katika siku hii tungependa kwamba tusome mambo machache kuhusu ni jambo gani linafanya shida zinatokea. Tuna wasiwasi ambao imefanya watu wa Mungu sana wapotee. Wasiwasi na hofu na dhiki na huzuni, vitu kama hivyo ndio vinafanya wanadamu wahangaike. Kwa mfano, wakati huu katika dunia hii tuna ugonjwa umetokea, umebandikwa jina ya kwamba corona.
Korona imehangaisha watu wengi mpendwa. Korona imehangaisha mpaka uchumi umeharibika. Wengine mpaka wamekosa kazi. Nyumba za familia sasa hivi zimeanza kuharibika. Watu wanateswa. Haya yote yanapotokea, wewe mtu wa Mungu unafaa umkimbilie Kristo. Kuja katika Kristo. Kristo ana upendo mwingi. Kristo ana upendo mwingi zaidi mpendwa, ambao anakualika, anakuita ya kwamba kuja mbele zake. Na Mungu huyu anayetupenda ndio sababu amenifanya hata mimi nikuwe mtumishi wake, ili nipate nafasi katika hivi vyombo, ili usikie na ili pia utazame na ili pia ufuatilie maandiko haya tutakayosoma. Isaya, kitabu cha Isaya, mtumishi Isaya alijaribu zaidi kupambanua ama kufafanua ni Mungu yupi wanadamu wanafaa waabudu. Huyo Isaya ndiye nabii pekee aliyeanza kutabiri ya kwamba mtoto atazaliwa na ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Huyu Isaya ndiye aliyeonyesha mambo mengi. Isaya 8 fungu la 20 akaonyesha kwamba na waenende katika sheria na ushuhuda, na kama waenendi hivyo, bila shaka hapana asubuhi kwao. Huyu Isaya ndiye aliyeandika ya kwamba nuru imeanguka, nuru imekujia watu wote. Hiyo naongea kuhusu Isaya 60. Huyu Isaya ndiye aliyeona wanadamu watapatanishwa huko mbinguni katika Sabato takatifu. Wote wataitwa watu wa Mungu pale, wote wataitwa watu wa Sabato. Hiyo inazungumzia Isaya ngapi? Hiyo inazungumzia Isaya 66 fungu la 63 mpaka fungu la 62 mpaka 64, ambayo inasema kwamba kila Sabato wanadamu watakuja mbele za Mungu, na kila mwezi Mungu wetu atakuwa akikuja mbele zao, na watakuwa pamoja pamoja kila siku, kila siku na kila siku, haina mwisho. Na tungependa kwamba tujue wakati wa shida wanadamu wanafaa kukimbilia nani? Mpendwa, tuna watu wengi tumeongea kuhusu Isaya, tumeongea mzee wetu wa kwanza ambaye anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu wakati alipokuwa na shida, alipokuwa hana mtoto, alingojea Mungu, ahadi ya Mungu. Alipokuwa akitembea tembea kila nchi akitafuta mahali pa kukaa, alimtumainia Mungu wake. Na tunaona kwamba mpaka sasa hivi tunasoma historia ya Abrahamu. Tuna mtumishi wa Musa. Mungu alijitokeza mbele zake. Moses alipokuwa pale Egypt, anahangaika, anahangaika, anahangaika. Siku moja Mungu akajitokeza mbele zake, akamwonyesha, mimi ni Mungu aliyekuweko na atakayekuweko. Nitakutuma kwa Farao ili uende utoe wana wa Israeli ambao wako kwa shida. Wafahamu kwamba tuna Mungu hapa ambao ana uwezo wa kupindua mambo hata wanadamu hawezi kupindua. Kumbuka Joshua. Joshua alikuwa mtumishi mpendwa, hakuwa na chochote, lakini Joshua alipigana na mafalme wakubwa wakubwa mpaka akawashinda. Mnakumbuka nchi ya Jeriko. Jeriko iliangushwa na nini? Sio silaha, ni kuzunguka tu na kuimba, kuzunguka tu na kuimba. Nguvu za Mungu zinabomoa mambo yote magumu. Nguvu za Mungu zina uwezo. Kumbuka Gideon, kumbuka Ezra. Ezra mtumishi wa Mungu, na hii ningependa tusome. Ezra alipojua kwamba ana shida, alikimbilia wapi kwanza? Alikimbilia katika neno la Mungu. Ezra 7, Ezra 7, Ezra 7:10, Ezra 7:10, Ezra 7:10 inasema, kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Huyo Ezra alipogundua hii siri, mpendwa, alikaa chini akafungua Biblia akaanza kusoma, akasoma, akasoma, akasoma. Aliposoma akaenda akafundisha wengine. Na si kusoma tu, alikuwa anasoma na anatenda chenye maandiko inasema. Tunakuta kwamba nguvu za Mungu zilimshukia. Mpendwa, Hata wewe pia nguvu za Mungu zinaweza kushikia. Na tunakuta kwamba wewe pia nakualika, weka moyo wako, elekeza moyo wako katika neno la Mungu. Elekeza moyo wako katika neno la Mungu, na ndugu, utafaulu. Utafaulu. Mnakumbuka Ayubu? Mnakumbuka Ayubu? Je, mnakumbuka Ayubu? Wakati wa shida alililia nani? Tunakuta kwamba wakati wa shida alimtafuta Bwana, alimtafuta Mungu, Mungu wa majeshi, Mungu anaye uwezo wa kupindua kila kitu, Mungu anayeweza kunyang'anya yote na kurudishia yote, Mungu anayeweza kukumaliza na kurudishia uhai, Mungu wa upendo, Mungu anayelipisha maadui wetu, Mungu anayefungua njia ya mahali hakuna njia, Mungu anayebariki wale wote ambao hawana chochote. Mnakumbuka ule mama mjane alipotoa peni mbili tu, Kristo alimuona na kisha akasema kwamba ametoa kuliko wenye wametoa mamilioni. Ndugu, unaweza kuwa uko na chache, unaweza kuwa uko na kidogo, bali Mungu anaiona kuwa kubwa sana. Wanadamu, shida ya wanadamu, ndugu, shida ya wanadamu, wanadamu wanataka wajitambulishe mbele za Mungu, bali Mungu wetu ana uwezo wa kujitambulisha mbele zetu. Tumeona vile amejitambulisha kwa utumishi wake wa kwanza, wakina Ibrahimu, wakina Joshua, wakina Gideon, wengi na wakina Caleb, hata Esther katika nchi ya utumwa. Mungu wetu alijitambulisha mbele zake mpaka akakuwa malkia. Kumbuka Petro alipokuwa pale baharini anatafuta masamaki, aliitwa akakuwa mtu mkubwa sana katika dunia hii. Mpaka saa hii tuna watu dunia hii wanatumia jina ya Petro. Kumbuka Paulo, jinsi Mungu alivyojitambulisha mbele zake. Mungu wetu ni wa upendo. Alibadilisha Paulo akakuwa mtumishi, akafanya maajabu mpaka wakati huu. Ndugu, wakati huu tunasema kwamba Paulo ni mtumishi wa Mungu, akaandika vitabu vingi sana. Kumbuka John. John pia alikuwa mtumishi wa Mungu. John alikuwa mtu wa kichwa ngumu, bali Mungu alimfanya kuwa kiombo chake, akafanya mambo mengi mpaka akafunga historia ya maandiko. Ndio sababu nakualika wakati huu, ni jambo gani unaolitafuta katika dunia hii? Kumbuka Ezekiel, kumbuka Danieli, kumbuka Yeremia alipomlilia Mungu mpaka wanadamu wakamuita nabii ambaye anayelia. Afadhali ulie lakini Mungu akusikie. Afadhali ulielie kwa mbele za Mungu, juu Mungu wetu atakujibu. Watu wengi wanatafuta vitu ambavyo havisaidii. Kristo alipokuwa dunia hii akauliza, kwa nini mnahangaikia mambo ambayo yanaharibika? Kwa nini mnahangaikia mambo ambayo haina uzima ndani yake? Kwa nini mnahangaikia dunia hii ambayo imeoza? Kwa nini mnahangaikia mambo mengi ambayo hayawasaidii? Si kana kwamba Mungu anasema kwamba tusitafute, bali Mungu wetu anasema kwamba kwanza tutafute ufalme wa mbinguni na haya mengine yote mtaongezewa. Ndugu, dada, ningependa kwamba tafuta ufalme wa mbingu kwanza. Soma neno la Mungu. Ezra alitafakari zaidi na zaidi na zaidi mpaka uwezo wa Mungu kwa kuwa ndani yake. Ezra. Dunia hii tuna mambo mengi ambayo yanasumbua wanadamu, lakini haiwasaidii. Mathayo 16. Mathayo 16 ni Mungu wetu ama Kristo anapoongea na watu wake, watumishi wake. Mathayo 16 fungu la 26. Mathayo 16 fungu la 26 inasema kwamba kwani itafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu akitoa nini badala ya nafsi yake? Hii ni swali ambalo linauliza wale wanaong'ang'ania kuiba pesa, Wale wanaong'ang'ania kuua wengine, wale wanaong'ang'ania kuharibia wengine majina, wakisema kwamba jamaa amefanya ili wabaki. Itakufaidi nini unapoua ndugu yako? Itakufaidi nini unapoiba wengine, mwingine anabaki bure? Itakufaidi nini unapoiba madawa ya serikali? Unaenda kwa hospitali, unaiba madawa, unaenda unakuwa tajiri na watu wanakufa kwa sababu uliiba madawa. Itakufaidi nini mwishowe? Hakuna kitu kitakufaidi. Lile jambo litakalofaidi, kwanza tafuta ufalme wa mbingu. Tafuta Mungu wakati huu wa shida. Ukiwa na shida uchumi, usikue vitu za mtu. Omba Mungu, Mungu atakuonyesha njia ya kupata. Ukiwa na shida ya ugonjwa, usitafute waganga, tafuta Mungu wetu. Ukiwa na shida ya ndoa, usiende kwa watu ambao hawajui hata ushauri wa ndoa. Ushauri wa ndoa ni wapi? Soma maandiko. Kuja katika kanisa la Mungu ili upate ushauri wa Mungu. Ukiwa na magonjwa mbalimbali, tumetangulia wakina Ayubu. Ayubu alimwomba Mungu, akanyang'anywa kila kitu, lakini mwishowe akabarikiwa. Sio kama ni ugonjwa, kama ni dhiki, kama ni shida, hata kama ni kifo. Wale wanaolala tumeamini kwamba wakilala katika Kristo watafufuliwa na tutakuwa pamoja nao huko juu mbinguni. Kwa hivyo tungependa tukasema kwamba tafuta Mungu kama wakati bado uko. Tafuta Mungu wakati huu ndugu. Mungu wetu anakupenda. Mungu wetu anakuhifadhi. Tuna mambo mengi ambayo watu wanashughulikia. Singemaliza kabla tujasema ni mambo gani ambao watu wanashughulikia, lakini iwasaidie. Luka 21, Luka 21, Lukaso ama Lucas kwa lugha ya Kilatini, Luka 22, 21, Luka 21, 21, 36, Luke 21 verse 36 inasema, basi kesheni kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Jambo la kwanza ambalo unafaa tutafute, tusitafute mambo ambayo yanayoharibika. Tumesema ya vyakula, mambo kama hayo, bali tunaambiwa kwamba tutafute uso wake Bwana na tukeshe katika kuomba na tuombe kila wakati, na huyu Mungu anasema kwamba atatusikia. Ulimwengu unatafuta nini katika dunia hii? Ulimwengu unatafuta mambo gani katika dunia hii? Dunia hii tumeona kwamba imeharibika. Dunia hii haina chake. Dunia hii hatujui inaelekea wapi. Ndio sababu mtumishi wa Mungu pale mahali tulianzia ambayo inasema tunasema kwamba kichwa chetu kinasema kwamba je, unamtafuta Mungu? Je, unamtafuta? Je, wakati wa shida unamtafuta Mungu? Na tulienda katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Zaburi 94, Psalms 94 verse 17 and 18, ambayo ilikuwa inasema kwamba kama Bwana asingekuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingelikaa penye giza. Hii ndugu inatufundisha nini? Wakati mwanadamu anapokuwa na shida, anapomwangalia mwanadamu yeye atakufa. Lakini huyu mtumishi wa Mungu alipomwangalia Mungu, Mungu alimpatia nafsi. Mungu alimzukia rehema zake. Mungu alimpatia nafasi ya kuishi siku nyingi. Ndio sababu akasema kwamba kama si Mungu hatungekuweko. Hata wewe ndugu, kama si Mungu ni ili tu ujui, ungefika siku ya leo. Sasa hivi watu wanaishi na wasiwasi. Ukitembea kwa barabara, ukiona ambulance unadhani unatafutwa juu ya magonjwa. Hizi wasiwasi zote, kama singekuwa Mungu ungekuwa umeishwa. Kumbuka tu magonjwa sasa hivi ukipanda hata kwa gari, hujui unaambatana na nani. Kama si Mungu ungekuwa umepata corona. Lakini pia tunatumaini wale wamepata hiyo corona katika Kristo watapona. Tunasema kwamba amini tu Kristo. Corona, ukimwi, haya yote. Cha muhimu ambao tunatangaza hapa, mwili huu Maandiko yanasema kwamba lazima uteseke kwa sababu tumezaliwa chini ya dhambi. Lakini mwili wetu wa ndani na ndio tunaoshughulikia wakati huu, ili Mungu wetu atakaporudi, hii mwili wetu wa nje utakapobadilishwa na mwili wa ndani, tutakuwa huru. Ndio sababu tunasema kwamba hata kama mwili huu umechakaa, tumaini Mungu atakupatia mwili huu mpya, atakupatia afya mpya. Mungu ana uwezo wa kupeana afya. Mungu ana uwezo wa kupeana fadhili zake. Mungu ana uwezo wa kubadilisha magonjwa haya yote yatoke mwilini mwako. Nimesema kwamba unakumbuka Ayubu? Unakumbuka Ayubu? Unakumbuka Ayubu? Kama unamkumbuka, hata wewe pia tumaini Mungu. Ugonjwa huu utaondolewa mbele zako. Ugonjwa huu utaondolewa katika bibi yako. Ugonjwa huu utaondolewa katika mwili wa baba yako. Hata mtoto wako ule anayegonjeka, amini tu, omba Mungu atamponya. Atamponya nafsi mbili, nafsi ya mwilini na nafsi ya rohoni. Unapoponya hizi nafsi mbili, Kristo rafiki, hata unapolala tunaamini kwamba tutakutana huko juu mbinguni. Na tunasema kwamba kuwa na tumaini la Kristo, kuwa na tumaini la mpendo wetu ya kwamba Kristo anakupenda. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ana fadhili nyingi, anangojea tu, ameweka mkono ya kwamba mwanangu kuja, mwanangu kuja. Ndio sababu amesema jioni hii, anasema kwamba kuja mbele zake, kuja mbele zake. Katika kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, Kolosai ilikuwa nchi ingeitwa Philadelphia, ingeitwa sio Philadelphia, tuna jina ambao Laodikia. Kolosai ilikuwa ni mji ambao ulikuwa unapatikana pale Laodikia, na tunakuta kwamba hao walikuwa watu wa Mungu ambao walikuwa wanamjua Mungu zaidi. Ndio sababu pia Paulo alipokuja hapa duniani alipopewa nafasi ya kuhubiri Injili, vile moja ya nchi ama nafsi ama mahali alipoenda palikuwa panaitwa Kolosai. Kolosai hii ndio aliandikia akaambia kwamba mtu asiwadanganye ya kwamba sheria iko, sheria bado ziko. Hii Kolosai ndio tunayepata. Ameandika mambo mengi ambayo yanafarajika ama yanafanya watu wa Mungu wanakuwa na tumaini zaidi na zaidi na zaidi. Ni kitabu ambacho tulianza nacho mwaka katika kanisa letu pale, tukasema kwamba kitabu hiki ndicho ambacho tutakako kukisoma siku zote. Wakolosai 3:2, yafikirieni yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Ndugu, jambo ambalo unapofikiria zaidi ni mambo ya mbinguni, mambo ya Kristo, mambo ya Mungu wetu, kwa sababu mambo yaliyo ya juu ni ya milele. Mambo ya dunia hii yanaisha. Tutafakari mambo yaliyo juu. Kwa sababu ya gani? Nitarudia, mambo ya juu ni ya milele. Raha ya juu ni ya milele. Uzima wa juu ni ya milele. Imani ya juu ni ya milele. Upendo wa juu hauozi. Fadhili za juu zinafunika watu wote. Rehema za juu na neema za juu zinapenda watu wote. Ndugu, fanya uamuzi, utafakari mambo ya juu. Na mambo ya juu yanapatikana wapi? Katika kitabu cha Mungu. Soma andiko mpaka uelewe. Na kama uelewi, tuna Roho Mtakatifu. Anasema kwamba atatuongoza mahali hatujui. Tunapotafuta mambo ya juu, Mungu wetu anasema kwamba tutakuwa hai tena. Tunapotafakari mambo ya juu, ndio mwili wetu wa ndani, ile inaitwa kiroho, utakapopata mwili wa nje mtakatifu. Mambo ya juu ni muhimu sana katika mienendo zetu dunia hii. Na tungoje huko juu, tunangojea hapo chini ili tutafakari mambo ya juu, kwa sababu bado tuko hapa. Jipange, jipange na mambo ya juu, kwa Sababu mambo ya juu ni ya milele. Na tunapoenda sura ya 12 inasema kwamba basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wa, ameanza kuhesabu mambo ambayo inafaa tutafute ambayo ni ya juu. Ya kwanza inasema kwamba jivikeni na moyo wa rehema. Mtu wote, mtu wa Mungu, kuwa na huruma, hurumia watu wengine, wale wanaokuwa na njaa. Usikuwe na chakula kwa nyumba yako na jirani yako pale anapikia watoto mawe. Wiki hii tulisikia habari nyingine ambayo inahuzunika sana, kwamba mama anapikia watoto wake mawe wakidhani kwamba mama anapika ugali mpaka wakalala. Leo tumesikia habari ya kwamba mtoto alikufa. Na wewe kwa nyumba yako umeweka mahindi, umeweka unga, umeweka mchele, zingine unatupa, na tuna jirani yako analala njaa. Siku moja huko mbinguni utaambiwa kwamba hujafika mbinguni kwa sababu jirani yako hakupata chakula. Tunaposema tutoe tusaidie wengine, ni mwito kutoka mbinguni ya kwamba umebarikiwa, wewe pia usaidie wengine. Umebarikiwa, wewe pia uambie kwamba Mungu amenibariki. Jitolee, saidia wenzako, peana chenye uko nacho ili Mungu akubariki. Na unapobarikiwa kwa sababu umetoa, hata huko ya juu utayapata. Mungu wetu anasema kwamba tujiandae na ya juu, tuangalie ya juu. Ya juu ni upendo, ya juu ni neema, rehema, vitu kama hizo, amani. Hayo ndio mambo yanao ya juu. Jambo la pili, utu wa wema, unyenyekevu. Ndugu yangu, jinyenyekee, jinyenyekee mbele za Mungu. Wacha kuwa juu sana. Kuwa juu sana mwenzangu, utamalizwa. Shetani alisema kwamba nataka kuwa juu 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 juu. Mwisho alifanya nini? Arushwa hapa chini. Mwenzangu, nyenyekea. Nyenyekea mbele ya mtumishi wako. Nyenyekea hata kazini. Nyenyekea kanisani. Kwanza kanisani watu wanyenyekei, na hapo ninafaa tukupe mfano. Nyenyekea hata barabarani. Nyenyekea hata ukiwa kwa gari. Nyenyekea hata ukiwa uwanja wa ndege umetoka Amerika. Nyenyekea. Unyenyekevu ni sura moja ya Mungu. Unyenyekevu ni tabia moja ya Kristo. Kumbuka Kristo alikuwa Mungu na akanyenyekea mpaka kuwa mtu wa kawaida tu ili akufie mimi na wewe. So unauliza wewe ni nani ambaye huwezi nyenyekea? Ndugu, nyenyekea mbele za Mungu, ndio rehema zake zipatikane katika maisha yako. Nyenyekea kabisa ili Mungu wetu azidi kuhimidiwa katika maisha yetu. Nyenyekea. Kama sio Mungu ungelikuwa umekufa. Kama sio Mungu ungekuwa hai. Kama Mungu amekubariki, kuwa na utu wema, saidia wengine. Jambo lingine ambalo tunapata hapa ni ya kwamba kuwa mpole. Baada ya kunyenyekea, kuwa mpole. Jipeleke polepole ndugu. Dunia hii ni ya kupita, lakini watu wa Mungu ambao wanaangalia mambo ya juu ni ya milele. Maana inamaanisha kwamba kuwa mpole. Kisha anasema kwamba jifunzeni kwangu, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na pia mpole. Kama hujui tabia kamili, jifunze katika Kristo, katika maandiko ya Mathayo 11:28 na kuelekea. Jambo lingine ambalo tunapata hapo ni ya kwamba uvumilivu, vumilia. Wanadamu sasa hivi unapata watoto wetu anataka amalize university after 2 years ama baada ya miaka miwili akuwe na shamba, akuwe na ndege, akuwe na magari, akuwe amejenga magorofa. Ndugu yangu, dunia hii inapelekwa polepole. Vumilia, uvumilivu huvuta heri. Vumilia hata kama hujafaulu, umefanya biashara ya miaka miwili, unajuaje mwaka wa tatu utafaulu? Kumbuka Isaka alichimba visima zaidi ya 7 ndiye akabarikiwa. Kumbuka Ibrahimu alihangaika dunia hii more than zaidi ya miaka 100 ndiye akabarikiwa na mtoto.
Kumbuka Ayubu alihangaika na magonjwa miaka nyingi ambayo hatujui miaka ngapi, lakini mwishowe Mungu alimrudishia. Na watumishi wengi na wengi na wengi. Kumbuka Ezra, Nehemia walipofungwa pale hawakuacha neno lako. Kumbuka Danieli alipoambiwa kwamba kama sio kama uabudu Mungu huyu tunakuua, alivumilia kwa mateso, alivumilia kwa dhiki, alivumilia katika njaa, alivumilia kwa mambo yote. Hakuasi Mungu. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anasema kwamba tukue katika rehema zake. Anasema kwamba fungu la 33, fungu la 13, mkichukuliana na kusamehana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Mtu akiwe na sababu ya kumlaumu mwenzake. Anasema kwamba tuchukuliane mizigo. Ndugu, ukiona mwenzako ana rent, hajalipa kodi ya nyumba na uko na kitu, toa kidogo mlipie. Ukiona mwenzako amelemewa na dhambi, usimchekelee, muonyeshe njia, muonyeshe upendo ya kwamba Kristo anakupenda. Ukiona mwenzako alikuwa anakuja kanisani, ameacha kanisani, anaanza kuuza pombe, usimchekelee, kuja mbele zake, mwambie kwamba mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Mtu wa Mungu, kuja mbele za Mungu tena, tunakupenda. Lakini wanadamu wanaanza kuchekelea mpaka wanaweka mabaraza kanisani ya kwamba ufukuzwe. Mtu hata akiwa mke mwingine, tuende kwake kwa upole, tuchukuliane mzigo. Kuchukulia mzigo inamaanisha kwangu ya kwamba jiweke katika kiatu chake, jiweke katika nafsi yake. Je, ingilikuwa ni wewe, ungetaka watu wakufanyia aje? Ingekuwa ni wewe ndio uko na njaa, ingekuwa ni wewe ndio umefanya dhambi, ingekuwa ni wewe ndio umechukishwa, ingekuwa ni wewe ndio umefukuzwa, ingekuwa ni wewe umefanya mambo mengi ambayo ungelia, ungetaja wa ndugu zako wakufanyie nini? Hiyo ndio jambo na kualika siku ya leo. Fanya uamuzi, penda Mungu wako, penda Mungu wako. Mungu wetu ni wa upendo zaidi na ni wa upendo. Na Mungu wetu anatupenda sisi wote. Na Mungu wetu anasema kwamba fungu la 14, zaidi haya yote jivikeni upendo. Mnakumbuka upendo? Unakumbuka upendo? Upendo ni sheria moja ambayo imegawanywa mara mbili. Penda Mungu wako na roho yako yote, na penda jirani yako jinsi unavyojipenda. Jambo hili upendo, watu wameichukua kama mchezo. Watu wanafikiria kwamba upendo wa dunia hii ni kwenda katika sherehe, ni kula vyakula vizuri na kusaidia hivi vitu kama hizo. Basi tunasema kwamba upendo huu ni ule unatoka kwa moyo, ule hautaki kwamba mtu akufanyia kitu ndio ufanye jambo, ni kufanya jambo free, yani kufanya jambo bila kushurutishwa. Kama ni kupeana chakula, peana bila kushurutishwa. Kama ni kunyenyekea, usilazimishe na kunyenyekea. Kama una uvumilivu, usijilazimishe, vumilia mahali unaweza. Vumilia. Vumilia ukisoma, vumilia ukitafakari, vumilia. Mungu wetu ni wa neema. Na tunasema kwamba Yohana, tunapomalizia Yohana, kitabu cha Yohana ni 16:12. Yohana ni 16:12. Yohana ni 16:12. Rafiki, Yohana 16 inasema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili. Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba tuna mengi ambayo angewaelezea, lakini kwa muda polepole wataelewa. Hata mimi pia nimechukua hii nafasi nikwambia kwamba tuna mengi ambayo tutazungumza. Tuna mengi ambayo Mungu ameandika hapo na tutasemezana. Tafuta nafasi yako, soma maandiko zaidi kila wakati, soma kila wakati, tafakari kila wakati, himizana kila wakati, shirikiana. Katika hii nchi tunayoishi ina dhiki nyingi. Usiposhirikiana Na unashirikiana na nani? Shirikiana na mbingu. Mbingu ndio ina uwezo wa kuwa pamoja nasi. Mbingu ndio inayokupenda. Mbingu ndio ya pekee ambayo inasema kwamba kuwa katika Kristo. Mbingu inakualika siku ya leo ya kwamba amani ya Bwana iwakutanisha na mbingu. Amani ya Bwana ifurahishe nafsi yenu. Amani ya Bwana iwajalie mema katika maisha yenu. Mungu wetu atukuzwe. Mungu wetu anawapenda zaidi. Mungu wetu anasema kwamba vumilia. Ndugu, jioni hii ninapomaliza nasema kwamba amani ya Bwana iwalinde. Kama si hivyo, ningependa kwamba tuinamishe vichwa vyetu ili tuombe. Na tuombe. Mungu mtakatifu anayeishi mbinguni, Kristo, tunakuja mbele zako. Hawa ni wana wako ambao wanitazama, wamechukua nafasi yao kukuja kukua pamoja. Ningependa kwamba Kristo uwatunze mahali popote waliko. Tunza bibi zao, tunza watoto wao, tunza ume wao, tunza hata kazi zao, tunza wanyama zao, hata mashamba zao, kila chochote ambacho wanaguza Kristo na wameamini katika jina lako, wakumbuke. Hii ghadhabu yako isiwaangukie Kristo, bali waokoe na mkono wako wa rehema, kwa sababu imeandikwa, kama ingekuwa wewe tungekuwa tumemalizika. Na sababu jioni hii natoa mwito wale wanaonitazama ya kwamba wazidi kusoma, wazidi kusemezana na wazidi kupendana jinsi mlivyopendana huko juu duniani, huko juu Kristo. Huu upendo uteremshe hapo chini Kristo, ili sisi wote tuhimidi jina lako. Naomba kwamba tukutanishe katika Sabato hii takatifu, na wale pia ambao umeabudu leo kama Waislamu, hao pia nasema kwamba wanenee rehema zako, kwa pamoja nao na walinde. Wale pia watakaoenda katika siku ya Jumapili, Kristo ni watu wako wote. Ningependa kwamba upendo wao ukue juu yako Kristo, upendo wao uonekane ndani yako. Naomba kwamba najua kwamba wana imani zaidi na zaidi na zaidi ya kwamba wanakungojea kurudi kwako mara ya pili. Kristo, wanapokaa pale kwa kusali wewe, naomba kwamba waonekane ndani yao. Wale ambao wanaabudu kesho, ambao ni siku lako takatifu Sabato, naomba kwamba hao pia wakutanishwe na wewe huko juu mbinguni, ili wanapoabudu duniani hii kuabudu kwao kukubalika huko juu mbinguni. Nimeomba kwamba kuwa pamoja nasi tunapomaliza, neema yako kuwa pamoja nasi usiku huu mpaka kesho asubuhi. Nimeomba na kuamini, amen, amen, amen. Ndugu, na tukutane siku nyingine ambao Mungu ataona ni vyema atukutanishe tena, na amani ya Bwana iende pamoja nasi tangu sasa hadi milele.